Unajua siku ingine nilisikia Orengo akilima. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Si mnasikia wanasema tu mimi sikwenda shule. Si mnasikia hiyo? Wewe ukiona mimi sikwenda shule. Hata nyinyi mkikaa hivi kabisa watu ya Kisumu, mimi nakaa mtu mjinga. Eh? Mimi nakaa mjinga. Wewe unaweza nifananisha na Orengo? Eh? Unajua kuna tofauti ya Kiingereza na kupanga. Eh? Unajua si ati siongei Kiingereza, lakini nimesema sitaongea mpaka washangae kwa sababu wewe unafikiria hii biashara mimi nafanya mimi naongea Kalenjin. Nataka wacha niambie nyinyi na msikie. Msiwahi chagua mtu, na hii mimi nawaambia na hata watu wangu watawaambia. Msiwahi chagua mtu hata MCA. Ati wanasema ati huyu MCA alikuwa mwalimu, lakini ni mtu mzuri sana. Hana maneno, hana maneno kabisa, ni mtu muungwana. Hey, my friend, inatakana kama hujachagua mtu unataka na ujiulize, network ya mtu inafika Eldoret ama inafika Burnt Forest ama inafika Nakuru ama itafika Nairobi. Pana chagua tu mtu kwa sababu ati ni mtu mzuri. Unajua hiyo ni riski kwa wananchi, hiyo ni kiti ya wananchi. Lazima uchague mtu mwenye unajua hii network yake inaweza fika mahali ingine hapo. Na ndio mimi nataka niambie nyinyi, niambie Orengo. Yeye amefanya kazi kwa mwaka mingi. Anadanganyana tinyi huko, anaenda huko, anakaa na tinga huko. Anacheza PR. Lakini hiyo PR yote si ati anawatakia, alafu yeye achaguliwe. Lakini mimi hapa kwangu ukikuja, tukitembea na wewe mkutano hapa nje, nitakwambia mimi ndio nimejenga hii kanisa, mimi ndio nimejenga hii shule, mimi ndio nimeempower huyu, mimi ndio nimefanya hii, kwa sababu ile kidogo niko nayo na ukarabati ni extend kwa ndugu yangu mwingine. Lakini hiyo Kiingereza yao hiyo mingi wanaongeanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na nyinyi mnalala jana, mnakubali maneno. Eh? Eh? Mimi nataka niwaombe kwa heshima sana, tutembee pamoja na mtaona tofauti kubwa sana.